Lakini kipekee ninawashukuru sana wanataaluma mnaoongoza kwa kuendelea kujitoa ili kuwahudumia Watanzania katika mazingira yenye changamoto mbalimbali. Nasema hongereni sana, na hususan kwa sababu sasa hivi tuko katika kipindi cha mlipuko wa ugonjwa wa korona. Tunawashukuru sana wanataaluma wa afya ambao wameshiriki kamilifu katika kipindi cha miezi 3 sasa, wakati ndio ugonjwa huu uko kwenye hatua ya juu. Leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutokana na jitihada na mikakati mbalimbali ambayo tumeitekeleza, tunaelekea kumaliza ugonjwa wa korona nchini Tanzania. Nikiangalia takwimu zetu za leo, jana niliongea pale Dodoma hatuna mgonjwa, tuna mgonjwa sifuri, Mtwara sifuri, Pwani sifuri, Kigoma sifuri, Songwe sifuri, Rukwa sifuri, Mara sifuri, Lindi sifuri, Geita sifuri, Pwani nimeitaja hakuna mgonjwa, Katavi hatuna mgonjwa, Ruvuma hatuna mgonjwa, Simiyu hatuna mgonjwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba sio tu maambukizi mapya yamepungua, lakini pia wagonjwa ambao wamelazwa katika hospitali wanaendelea kupungua kila siku. Nataka kurudia kusisitiza hili lisitufanye tukazembea. Tunatakiwa kila mmoja wetu kuendelea kuchukua tahadhari, na mimi na mganga mkuu wa serikali sasa hivi ndani ya wiki chache tunataka kuja, tumeamua kupitia upya National Response strategy yetu, plani yetu ya COVID-19. Sasa badala ya maana ile ya mwanzo ilikuwa sana ni ya tuli focus kwenye udharura. Kwa sasa hivi tunaweza tukabaki na masalia ya corona machache machache. Kwa hiyo tunataka our response plan kujikita kwenye jinsi gani tutaendelea kuishi na corona hata kama labda tutakuwa na maambukizi machache. Kwa hiyo tutabadilisha pia kauli mbiu ambayo tunataka kwenda nayo ni tokomeza corona, kwa sababu kudhibiti tayari tumesha dhibiti. Kwa hiyo tunajikita katika kutokomeza corona. Kwa hiyo narudia tena kuwashukuru wanataaluma wote ambao mmejitoa na kuwahudumia Watanzania pia katika kipindi hiki cha corona. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa moja na sala na dua zetu maambukizi yamepungua kwa kiasi kikubwa, lakini pia ni faraja kuona wagonjwa wa COVID-19 wanazidi kupungua katika vituo vya kutoa huduma za afya. Jana nilienda Mkonze, hakuna mgonjwa. UDOM hatuna mgonjwa, ambapo ndio tulikuwa tumetenga kama isolation center. Kwa tumebaki na wagonjwa katika mkoa wa Dar es Salaam, katika Arusha tuna wagonjwa, Morogoro, Kilimanjaro, Mwanza, Manyara na Iringa, lakini ni wagonjwa wawili watatu, kwa hiyo sio wagonjwa wengi zaidi na wote wanaendelea vizuri. Kwa hiyo kipekee ni washukuru tena wanataaluma kwa kujitoa kwako.